Nandy the African Princess, jana ilikuwa ni siku ya siku gani ilikuwa jana? Ilikuwa ni Alhamisi, eh? Ametoa ngoma yake na KoffiOlomide, ngoma ambayo inaitwa Leo. Bonge moja ya ngoma. Narudia tena, bonge moja ya ngoma. Ni ngoma kali sana, au sio? Najua pengine utakuwa ushaisikia audio kwa sababu amejitahidi sana kupata hiyo attention kubwa ya watu kuweza kufahamu kwamba Nandy Alhamisi alikuwa anatoa wimbo. Ulikuwa unaona hata kwenye account yake ya Instagram the way ambavyo alikuwa anawaandaa mashabiki zake, lakini kabla hata ya kutoa wimbo, I mean, siku yenyewe ambapo ametoa wimbo aliita waandishi, sisi wenyewe tulikuwepo kama SNS pale kwake, na wakaenda live baadhi na kwenye vyombo vya habari, mfano mzuri Clouds ambao walikuwepo na kipindi chao pale cha Leo Tena, na ukatambulishwa wimbo huu, yeye mwenyewe akaonesha namna gani ambavyo inapaswa kucheza kwenye ngoma hii ambayo KoffiOlomide ameshirikishwa, au sio? Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunaamini ama tunaassume kwamba pengine utakuwa umeshausikiliza huu wimbo. Kama hujausikiliza, upo kwenye YouTube channel ya kwake Nandy. Ni wimbo mkali sana. Kama kawaida KoffiOlomide na muziki ule wa Kongo, na kilichotokea hapa ni kwamba amejaribu kumbadilisha Nandy kuimba kwenye hizi biti za kama masebene fulani na vitu vingine kama hivyo. Muziki ule wa Kongo ambao tumeuzoea kuusikia Koffi akiufanya na wakongomani wengi sana kama kina Innoss'B wakifanya pia, au sio? So Nandy alichokifanya humu ndani ni kubadilika, na nimependa sana the way ambavyo ameweza kuswitch tofauti na yule Nandy ambaye tumemzoea kumsikia kwenye beats nyingine za kibongo flavor zaidi, na amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu sana. Lakini humu unasikia hayo mahadhi ya Kikongo, kuna vitu vingi, vyombo vinavyolia na vitu vingine vingi ambavyo vimeonekana kupitia ngoma hii ya leo. So ni ngoma moja kali sana. Nimependa verse ya Nandy, lakini pia verse ya KoffiOlomide, the way ambavyo amejitoa sana. Inaonekana kwamba alijipanga kweli, hakutaka kuleta ufadha kwenye ngoma hii, au sio? Amejitoa kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana unaona hata verse yake ameandika, ameimba sana, au sio? Na kuna sehemu na nahisi pengine sijui ilikuwaje, kwa sababu kuna sehemu inasikika Nandy anacheka. Sijui wakati wanarekodi studio labda vibe lilizidi, Nandy mizuka ikampelekea kucheka. Hicho kipande naona hakijatolewa, kipo kwenye audio kinasikika na kimenogesha ngoma kwa upande mmoja ama mwingine, kwa sababu ukiangalia hata ngoma yenyewe ilivyo ni ngoma fulani hivi ambayo kiukweli inahitaji kidogo ucheze, urelax na nini, usikilize muziki mzuri kutokea Afrika. So kiukweli mimi hii ngoma ni ngoma ambayo naweza kusema Nandy ameitendea haki kwa kiasi kikubwa sana. Nilikuwa namsikia jana anasema imemgharimu kama milioni 70 hivi kukamilisha kila kitu. Kwa hiyo unaona kabisa kila kitu ambacho kimeonekana humu so far kwenye audio kinalingana na hizi pesa ambazo anazisema. Nasubiri kuona video itakuwaje.
Yeah, ni kweli kabisa, na kwanza ni kuunge mkono kwa ambacho umekisema. Bonge moja la ngoma, yaani ni ngoma nzuri sana, na nyimbo nzuri unaijuaje? Unaposikia mara ya kwanza tu inavyoanza tu kupiga, unaelewa kabisa hii ngoma ni nzuri sana. Na niseme mimi kwa upande wangu, tangu naanza kumsikia Nandy ngoma yake ya kwanza naisikia kwa mara ya kwanza mpaka leo sijawahi kuona ngoma mbaya ya Nandy. Yaani sijawahi kuona kwamba Nandy katoa ngoma mbaya, sijawahi kuona. Ni miongoni mwa wasanii ambao wana nyimbo nzuri kweli kweli. Na alisema mwaka jana kwa mfano, mwaka jana wote ule Nandy ametoa ngoma kali sana. Disemba pale ukiangalia ametoa ngoma kali sana. Ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli kwenye kabati lao wana ngoma nzuri kiukweli. Kwa hiyo mimi nafurahia. Na kingine ambacho nakipenda kwa Nandy ni ile kuwa na bidii ya kazi yake. Nandy ni mbishi sana, unajua kwa sababu unajua kama jana unaona ameita waandishi mbalimbali, lakini pia wakawa live alikupitia Leo Tena ya Clouds FM pale nyumbani kwake. Wakaandaa stage pale fulani hivi, mazingira mazuri kabisa, show ikawa live. Akafanya interview pale, akazungumza mambo mengi sana, lakini pia kwa mara ya kwanza nyimbo ikapigwa pale. Kwa hiyo kiukweli ni ubunifu ambao ameufanya kwenye kutoa audio ya ngoma yake, kwa jinsi ambavyo amefanya vile, kuita waandishi nini, kwenda live. Kiukweli mimi nampongeza sana, na ni miongoni pia mwa wasanii ambao hajiulizi kuwekeza kwenye kazi yake. Kama unajua pesa kama hiyo mwanangu, milioni 70 ni hela nyingi sana. Umeona, kuandaa kila kitu, mavazi, sijui nini, kila kitu mpaka inakamilika, ni hela nyingi kweli kweli. Na ukimwangalia ni mdada yule pale, ni mdada Umeona anapambana. Kwa hiyo sisi tunafurahia kuona vijana sasa hivi wakiwekeza kwenye kazi zao, hasa muziki, wanaamini kwenye muziki. Kwa hiyo kiukweli, na ambacho nakipenda kwake pia ni hiyo, unaona kabisa anafanya kazi kwa nguvu, anawekeza pesa nyingi, lakini pia anatoa vitu vizuri sana. Kwa hiyo Leo Leo ni ngoma kali sana kiukweli, na ambacho pia nikipenda pale ambapo wana perform na wale dancer wake, dancers wanacheza pale, walivyokuwa wanacheza zile style nini, imenipa hamu sana ya kutamani kuiona video, kwa sababu tu ile show ya pale fupi ambayo Nandy aliifanya na wale madancers kiukweli ilinivutia sana mpaka nimekuwa na hamu ya kuitazama video itakuwaje. Kwa hiyo Leo Leo ni bonge moja la ngoma, yani kuanzia huu mwaka bonge moja la ngoma. Yeah.
Kwenye verse ya Nandy unaona Koffi ni kama ana backup nyuma hivi ama anachombeza chombeza maneno fulani hivi ambayo yameleta utamu sana. Unajua kasauti ka Nandy kalivyo ni kasauti kadogodogo nyororo na nini, alafu Koffi ana sauti fulani hivi ya mamlaka, unajua mopao, sijui bosi ya mboka. So pale ambapo unaona Nandy anaimba mwanzoni na sauti yake nzuri na nini, alafu Koffi yuko nyuma kama anachombeza chombeza hivi, alafu kwenye chorus wanakuja wanapokezana, anaimba Koffi, anaimba Nandy, anaimba Koffi, anaimba Nandy, anaimba Koffi. Imeleta utamu sana, yani inanoga kiukweli. So naamini kwenye video, unajua video ndo waga inaamsha vibe zaidi ya ngoma na kufanya watu sasa waanze kuiona ngoma katika picha nyingine tofauti. So far hiki ambacho kimeonekana kwenye audio ni kikubwa sana sana, na nategemea pia Nandy kwa sababu hajawahi kudisappoint. Kama tulivyosema, ngoma zake nyingi anatoa graph yake inapanda juu. Hakuna ngoma ambayo unaweza kusema hii ni ngoma ya kawaida. Ngoma karibia zote ni kali, au sio? So hapa pia amefanya ngoma kali, nategemea pia kuona chupa kali ama video kali kwa sababu hii audio ni kali sana. So nimependa hicho kitu kuona kwamba Koffi mwenyewe ambavyo amejitoa. Hii style ya kuimba anapokezana ni nzuri sana. Yani kuna namna fulani ambayo Koffi huwa anachombeza kwenye ngoma zake, imependeza sana kwenye ngoma hii ya Leo Leo. So kiukweli mimi nimefurahi sana kwanza kwa Nandy kuweza kufanya kitu kama hiki, kwa sababu collab yake nakumbuka mwaka jana nilisikia pale Clouds, kipindi hicho Koffi amekuja akasema kwamba ana plan kufanya kazi na Nandy na vitu vingine. Kwa hiyo ilikuwa inafahamika muda mrefu sana. So nilikuwa nataka kuona nini ambacho Nandy atakifanya baada tu ya kukutana na KoffiOlomide. Ukizingatia Koffi muziki wake wa Kikongomani zaidi na nini, na wasanii wengi wa Kongo, angalia KoffiOlomide, Innoss'B na wengineo, wamekuwa ukikutana na wasanii ambao sio wa Kongo, wao huwa wanafanya miziki ya kwao. So msanii wengine inabidi uwafuate wao kile ambacho wanakifanya. So Nandy pia ameweza kuonyesha kwamba ana uwezo wa kubadilika na akafanya muziki wa aina tofauti tofauti. Mwanzoni tu ambapo anaanza, unaona kabisa verse yake inakukaribisha kuvuta attention, usikilize nini ambacho Nandy anataka kukiimba kwenye ngoma hii. Kwa hiyo kiukweli ni ngoma fulani hivi amazing sana. Wanasema King amekutana na Princess, au sio?
Yeah, kweli kabisa. Na mzee ameimba sana humu ndani, unajua. Mara nyingi Koffi unakuta ni mtu wa kuongea ongea fulani, kudakia dakia, hivyo yani, lakini unakuta kwenye ngoma ya Nandy hasa verse ya pili ameimba sana yani. Kwa hiyo utaelewa kabisa hata Koffi hii kazi aliipenda, unajua. Ni kazi ambayo aliipenda na alikuwa na hamu ya kuifanya kwa sababu pia ilikuwa ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo kiukweli unapokuwa na kiu na kitu, ukipewa nafasi ya kufanya unakuwa unafanya kweli. Kwa hiyo nimependa Koffi alivyombariki Nandy kwenye ngoma hii kwa kuimba sana. Umeona amenogesha kweli kweli na amempa ushirikiano kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia kingine nimpongeze Kimambo. Biti mwanangu ameua kweli kweli. Sijai kumsikia akipiga biti namna hiyo.
Unajua jana tulikuwa kwenye gari tunasikiliza hii ngoma, nikakuuliza producer nani wa hii ngoma, ukaniambia Kimambo. Unajua mwanzoni pale sign yake kama haujazingatia unaweza usiisikie. So tukawa tunairudisha mara mbili mbili, namsikia Kimambo on the beats, nikasema wow, Kimambo anaweza kufanya muziki wa namna hii. Kwa hiyo kiukweli ametusurprise sana Kimambo kwenye hii beat. Yaani sikutegemea. Unajua beat kama hizi mtu kama Mani Water ndo amekuwa fundi sana, ndo mambo yake haya. Mani Water ameanza kupiga mambo haya kitambo sana, au sio? Lakini Kimambo angalia tulivyomzoea akipiga midundo fulani hivi, lakini leo anaonekana kwenye hii beat nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo ametisha sana, amefanya kazi moja kubwa sana na kiukweli mimi mwenyewe nimekuwa surprised na hiki ambacho amekifanya Kimambo. Anyway, ngoma iko YouTube kwa sasa hivi, lakini ipo kwenye digital platforms zingine kama nimeona kuna Deezer, Spotify, Apple Music, Amazon Music, pamoja na platform zingine. So unaweza ukaenda huko kuisikiliza Leo Leo ya kwake Nandy. YouTube ina trend nambari 3 hapa Tanzania ikiwa na zaidi ya views 300,000. Imagine hii ni audio peke yake, au sio? So chukua time yako kwenda kusikiliza, pengine utakuwa na mengi sana ya kuzungumza huko baada ya kuisikiliza vizuri ngoma hii. Na nadhani pengine kama umesikiliza mara moja mara mbili, kasikilize tena kwa sababu kuna vitu ambavyo hujavisikia. Naweza kuamini ama kusema hivyo. Ni ngoma ambayo inahitaji kidogo uisikilize mara nyingi sana kwa sababu kuna vingi vizuri ambavyo viko humu ndani. Kwa hiyo ili upate ile full package ya hiki ambacho Nandy na KoffiOlomide wamekifanya, unahitaji kuisikiliza hii ngoma mara nyingi zaidi, au sio bosi Mboka?
Nenga mafioso.
Anyway, share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.